Waangalizi wa kimataifa kwenye uchaguzi mkuu nchini Msumbiji wameelezea kuwepo kwa matukio kadhaa ya udanganyifu wakati wa uchaguzi huo, huku vyama vya upinzani vikisema uchaguzi huo uliofanyika siku ya Jumatano katika hali ya amani ulijaa udanganyifu pamoja na wizi. Katika taarifa yao ya hapo jana, waangalizi wa Umoja wa Ulaya walisema walishuhudia mabunda ya karatasi za kura zikiwa zimeshapigwa kwenye maeneo 10 tofauti. Wasiwasi wa udanganyifu umeelezwa pia na taasisi ya IRI ya Marekani ambayo waangalizi wake wamekosoa jinsi uchaguzi huo uliofanyika pasina kufuata demokrasia. Kwa mujibu wa waangalizi hao, chama tawala cha Frelimo kilitumia vibaya rasilimali za nchi, wakiwemo wafanyakazi na vyombo vya usafiri wa umma wakati wa kampeni kwenye majimbo yenye wafuasi wengi wa chama hicho. Lakini pia waangalizi hao wameripoti kuwa usajili wa wapiga kura nchini Msumbiji ulivuka asilimia 100. Kwa upande wao, waangalizi kutoka Jumuiya ya Madola wamezitaka mamlaka husika kushughulikia madai yote ya udanganyifu yaliyowasilishwa na waangalizi hao ili kuondoa uwezekano wa kusababisha machafuko ya kisiasa nchini humo. Ingawa matokeo rasmi yanatazamiwa kupatikana kabla ya wiki 2 zijazo, mgombea Frelimo Daniel Chapo, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari, anatarajiwa kushinda kwa wingi wa kura. Endelea kuifuatilia Kai News TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Nestori Luzalia.